Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah. Radda ilayna arwahana wa afana fi abdanina wa adhina lana bidhikri. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: باب فضل الاختلاط بالناس وحضور جماعهم وجماعاتهم ومشاهد الخير ومجالس الذكر معهم وعيادة مريضهم وحضور جنائزهم ومواساة محتاجهم وإرشاد جاهلهم وغير ذلك من مصالحهم لمن قدر على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وقمع نفسه عن الإيذاء وصبر على الأذى. Huu ni mlango wa 70. Na mlango huu ni maelezo tu anaeleza Imam Nawawi bila ya kutaja hadithi wala moja. Ametaja maelezo alafu mwisho akahitimisha na maneno ya Allah Azza wa Jalla. Mlango uliotangulia wa 69 tumeona kupendeza juu ya suala la kujitenga na watu pale ambapo watu wameharibika na zama zimeharibika na mtu akaichelea fitna katika dini yake au akachelea kuingia katika haram au mambo ya shubha. Kwa hiyo mlango huo ulikuwa unazungumzia wema wa kujitenga na watu, lakini tukaweka mulahadha baada ya kumaliza mlango kwamba hili ni kwa yule ambaye atashindwa kuvumilia anapokuwa na watu akachelea fitna katika dini yake kuingia kwenye haram, huyu inawezekana au la kwake ikawa kujitenga, lakini yule ambaye anaweza basi ni vyema zaidi atengamane na watu, ajumuike na watu. Kwa hiyo Imam Nawawi ametaja huu mlango wa 70 kwa lengo hilo, kuonyesha ubora wa kuchanganyika na kutengamana na watu pale ambapo mtu atakuwa anajimudu. Qala babu fadli al-ikhtilat bin-nas wa huduri juma'ihim, mlango unazungumzia fadhila za kutangamana na watu, kujumuika na watu, wa hudhuri jumaihim, na kuhudhuria Ijumaa zao, yani watu wanaposali Ijumaa na wewe unahudhuria, wa jamaatihim, na jamaa zao, sala za jamaa nyingine mbali na Ijumaa. Wa mashahidi alkhair wa majalisi dhikri ma'ahum, lakini vile vile mlango unazungumzia fadhila za kushuhudia vikao vya khairi, vikao vya dhikri pamoja na watu, na kuwatembelea wagonjwa wao na kuhudhuria mazishi na kuwaliwaza wale wanaohitaji pamoja na kuwaongoza wajinga na mengine mengi katika mambo ya kheri kwa yule ambaye ana uwezo wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, na anaweza kuizuia nafsi yake isiwaudhi wengine kama ambavyo anaweza kuvumilia kero za wengine. Kwa hiyo kama hilo unaliweza wewe kutengamana na watu, kujumuika na watu ni aula zaidi kuliko kujitenga. Qala rahimahullah. Baada ya huo mlango anatoa maelezo, anasema i'lam anna al-ikhtilata bin-nasi ala al-wajhi alladhi dhakartuhu, tambua kwamba kutengamana na watu kwa namna niliyoitaja. Anasema Imam an-Nawawi, i'lam anna al-ikhtilata bin-nasi ala al-wajhi alladhi dhakartuhu, tambua kwamba kutengamana na watu kwa namna nilivyotaja, huwa al-mukhtar, ndiyo jambo lililokhitariwa, ndiyo jambo la sawa, alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndivyo alivyokuwa mtume alayhi salatu wassalam, wasairul anbiya'i salawatullahi wasalamuhu alayhim, kadhalika ndivyo alivyokuwa mitume wengine. Mtume alayhi salatu wassalam kana yukhalitu an-nas, alikuwa anachanganyika na watu, wayasbir ala adhahum, na anavumilia juu ya kero zao. Kadhalika al-anbiya'u min qablihi, mitume wote kabla yake alayhi salatu wassalam walikuwa wanatengamana na watu na wanafanya da'wa na wanavumilia juu ya kero zinazowasibu.
Qala wakadhalika alkhulafa ar-rashidun, na hivi hivi ndivyo walivyokuwa makhalifa wema waliotangulia. Hapa wanakusudiwa الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن سائر صحابة رسول الله. قال ومن بعدهم من الصحابة, lakini ndio mwenendo wa wale wa baada yao katika masahaba watabi'in na wale waliofuata masahaba wa man ba'dahum min ulama'i almuslimin wa akhyarihim, na wale waliokuja baada yao katika maulama Waislamu na watu wema. Ndivyo walivyokuwa wanafanya, wanachanganyika na watu, wanavumilia juu ya kero za watu. Qala wa hadha madhhabu akthari tabi'ina wa man ba'dahum, na haya ndiyo madhehebu, ndiyo mwenendo wa wengi katika wale waliokuja baada ya masahaba na hata waliokuja baada ya hao. Wabihi qala Shafi'i wa Ahmad wa aktharu alfuqaha radiyallahu anhum ajma'in, na ndiyo mwenendo aliyotaja Imam Shafi'i, kadhalika Imam Ahmad na wengi katika wanachuoni wa fiqhi wasomi, Allah awawie radhi wote. Qala ta'ala, Allah amesema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Na taban aya hii ameileta kwa sababu unapotengamana na wenzako ukawa unaweza kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuwatembelea wagonjwa, kuhudhuria mazishi, sala za Ijumaa na jamaa, hakika huku ni kusaidiana katika jambo la kheri na katika jambo la uchamungu. Kwa hiyo ni kama vile aya hii nayo inahusika katika kutuelekeza juu ya kutengamana na watu na kuishi na wengine ili tuweze kusaidiana. Qala wal ayatu fi ma'na ma dhakartuhu kathiratun ma'luma, na aya ambazo zimebeba maana ya hichi nilichokitaja, anasema Imam Nawawi, ni nyingi na zinajulikana. Kwa hiyo ametosheka na maelezo na akataja aya moja, lakini yote kwa yote hichi alichokieleza ndivyo alivyokuwa wanaishi wema waliotangulia. Kwa hiyo hatua ya kuwahama watu, ukienda zako milimani huko unafanya ibada zako, unamwabudu Mola wako, na kama una vibuzi vyako unachunga huko. Hili linafanyika pale ambapo kutengamana na watu hailipi tena. Huna moyo wa kuvumilia, huna moyo wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, huna namna ya kuhudhuria Ijumaa na jamaa. Yote haya kwako yanakuwa ni fitna na kuyumbishwa katika dini. Inapofikia hatua hiyo, basi aula zaidi hapo ujitenge wala juu ya vilima. Albabu alwahid wa sab'in, mlango wa 71. Qala babu tawadhu'i wa khafdhi aljanahi lilmu'minin. Mlango huu unazungumzia tawadhu na mtu kuwa mpole kwa waumini wenzake, kuteremsha mabawa yake kwa ajili ya waumini, bimaana kuwa mpole. Babu tawadhu, mlango unaozungumzia tawadhu, unyenyekevu, wa khafdhi aljanahi lilmu'minin, na kuwa mpole kwa waumini. Qala Allah ta'ala wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين. وقال تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. وقال تعالى ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. الآيات. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Al-Imam An-Nawawi amezitanguliza fi awali hadha al-bab wakati anazungumzia at-tawadhu na Muislamu kuwa mpole kwa Waislamu wenzake. Al-aya al-ula fi surati ash-Shu'ara, Qaulullahi ta'ala wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, anaelekezwa Mtume alayhi salatu wassalam, ay alin janibaka lilmu'minin warfuq bihim. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kuwa mpole, wahurumie wale waliokufuata katika waumini. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Katika aya nyingine wakhfid janahaka lilmu'minin. Kwa hiyo hapa anaelekezwa Mtume alayhi salatu wassalam kuamiliana kwa huruma na upole na wale waliomfuata na kumkubali katika waumini. Wamesema baadhi ya wanachuoni aya hii imetaja kabisa kwamba wanaopata muamala huo wa huruma ni almu'minun. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Kwa hiyo wale ambao ghairu almu'minin hawaingii katika aina hii ya muamala. Kwa hiyo Muislamu anakuwa dhalili kwa Muislamu mwenzake, lakini anakuwa azizi kwa yule ambaye si Muislamu, kama walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Kwa hiyo hapa anaelekezwa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika huu ni muamala ambao na sisi tunatakiwa tuamiliane fima bainana, baina yetu, tuamiliane kwa huruma, kwa upole. Na hii aya inatoa maelekezo kadhalika kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa mutawadhi, kuwa mpole na mnyenyekevu. Na upole na unyenyekevu unaingia katika sehemu mbili: kuwa mpole mbele ya Allah, yani kuwa mnyenyekevu mbele ya Allah kwa kukubali maamrisho ya dini yake na kutekeleza ibada tulizowekewa. Lakini kadhalika kuna kuwa mpole kwa waumini, bimaana kuamiliana nao kwa huruma, kuamiliana nao kwa upole. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Kuna baadhi ya makabila ya Waarabu walirtadi zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na wapo waliortadi wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhum, na Abu Bakar akawapiga vita. Kwa hiyo aya hii inatupa picha, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, yoyote ambaye atartadi miongoni mwenu akaiacha dini yake akaususa Uislamu, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah azza wa jalla atawaleta watu ambao wanampenda Allah na Allah anawapenda. Bwana Mtume wakati anaisoma aya hii alikuwepo Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, fa ashara ila Abi Musa wa qala hum hadha wa qaumuhu, yani bidhalika ahla al-Yaman. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah atawaleta watu wengine. Nyinyi mkiisusa dini mkiiacha, Allah atawaleta watu wengine kwenye hii dini ambao wanampenda Allah na Allah anawapenda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kubainisha sehemu katika hawa watu, akamwashiria Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu akasema ni huyu na watu wake. Na watu wa Abu Musa ni al-Ash'ariyun, na al-Ash'ariyun ni wenyeji wa mji wa Yaman. Yani ala kulli hal, inawezekana watu wa Maka na watu wa Madina ndio miji ambayo wahi umeteremka na ndio Waislamu wa awali. Lakini Allah anawaambia kama mtauacha Uislamu msifikiri Uislamu utakufa. Allah ataleta watu wengine watashikamana na Uislamu kuliko nyinyi, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mkileta jeuri Allah atabadilisha, alete watu wengine kabisa, alafu hatafanana na nyinyi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuushukuru Uislamu, wala Uislamu hautakiwi kutushukuru sisi. Yani Uislamu unaenda bila sisi, Lakini sisi hatuendi bila ya Uislamu. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah ataleta watu wengine wanaompenda na yeye anawapenda. Aya hii inathibitisha kwamba Allah anapenda, anna Allaha Yuhibbu, Allah anapenda. Na taban kuna alama kadhaa zinazoonyesha kuwa Allah anampenda mja wake fulani. Adhillatin ala almu'minin, watu hawa mbadala watakaoletwa katika sifa zao ni wapole wanapokuwa na waumini wenzao. Aizzatin ala alkafirin, ni wababe dhidi ya makafiri na wale wasiokuwa Waislamu. Yani hakadha yambaghi an yakuna almuslim, hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe kwa Muislamu mwenzake, yataamal ma'ahu birifqin walinin. Lakini anapokuwa na yule ambaye si Muislamu anaamiliana naye kwa vile alivyo. Lakini alana taghayyarat alhal, hali siku hizi inabadilika. Utakuta Muislamu anamkasirikia Muislamu mwenzake, la yusallim alayhi wa idha sallama alayhi la yaruddu salam, hasalimii, akisalimiwa haitikii. Lakini mnaachana hatua 10 tu, anakutana na mtu ambaye si Muislamu, wanapeana mikono, wanatabasamu, na inawezekana wakakumbatiana. Mahaba fima bainahuma. Na wewe amekupita hapa, umemsalimia hajaitikia, anajifanya kama hajasikia, lakini mbele tu anakutana na mtu ambaye hafanani kabisa, lakini pale anakuwa ndo amefika na tabasamu lake litaonekana pale. Hakika Uislamu haujatufundisha hivyo. Alwala walbara'u, yani alhubbu fillah walbughdhu fillah, ni msingi ambao upo, lakini wengi miongoni mwetu wanaukosea bitibai hawahum, kwa ajili ya kufuata matamanio yao tu. Kwa hiyo aya hii vile vile inaelekeza kwamba mu'min anatakiwa awe mpole kwa waumini wenzake, na kwa wale ambao si waumini Bwana Mtume katoa maelekezo, ikiwezekana hata njiani tuwabananishe wakati tunatembea tukakutana nao. Qala la tabda'u al-yahuda wan-nasara bis-salam wa idha laqitumuhum fi at-tariq fattaruhum ila adyaqihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Msianze kuwasalimia mayahudi na manasara. Mkutana na myahudi, salamu alaykum, nasara, salamu alaykum, la, msianze kuwasalimia hiyo salama. Mkianza kuwasalimia habari ya asubuhi, vipi hali yako mzee, umeshindaje, umeamkaje, wa halum majra. Lakini assalamu alaykum, la la la, hii salamu hapewi kila mmoja. Hii ni maalum kwa ajili ya Waislamu. Na mnapokutana nao njiani, anasema Mtume alayhi salatu wasallam, wabananisheni wasitembee ule upande wenye njia nyembamba. Yani hata njiani mnapokutana nao msiwapishe, maana huwa wao ndo wawapishe, kama hilo linawezekana. Ala kulli hal, haya yote ni kuonyesha jinsi gani unatakiwa uamiliane na Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu, na wala tusibadilishe mizani katika mlango huu. Waqala ta'ala ya ayuha an-nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Enyi watu, tumekuumbeni kutokana na me na ke, min dhakarin wa untha, kutokana na mume na mke. Ndiyo asili ya kuumbwa kwetu, baba yetu Adam, mama yetu Hawa. Lakini hata kizazi kinaendelea kwa utaratibu huo huo, panakuwa na baba na mama. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, na tukakufanyeni mataifa na makabila ili tu mpate kujuana, kwamba huyu labda kabila fulani, huyu mjomba, huyu shangazi, huyu kadha, bas almaarifa. Wewe wapi? Mimi wa sehemu fulani. Wewe wa mkoa gani? Mimi wa mkoa fulani. Na wala hakuna aliye bora kuliko mwingine isipokuwa yule ambaye kapewa ubora huo na sheria. Kwa hiyo nchi na makabila katika hikma za Allah kutugawa hivyo ni kwa ajili tu ya kujuana. Na ndio maana amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, jifundisheni nasaba zitakazowafanya muunge vizazi vyenu. Bimaana jua nini? Ujue huyu mjomba, huyu shangazi, huyu nani yangu, huyu nani yangu. Lazima mtu ujifunze hilo. Na taban tunaishi katika zama ambazo yani ndugu wa mtu ni watoto wake tu. Hata watoto wa kaka yake imefika hatua wanaonekana kama vile sio ndugu. Unaweza kwenda kwa brother yako Ana mke wake pale, ukakerwa mpaka ulikuwa unakusudia kukaa mwezi, ukakaa siku mbili ukageuza. Labda kaka anapokuwa hayupo ndo umebaki na shemegi. Hayo madhila na hizo kero unaweza ukasafishishwa hata sufuria za ukoko, unakwenda kuangura. Sio vibaya kama ni usafi, lakini inawezekana akija brother, maelezo anayopewa tofauti na vile unavyoishi. Nasallallahu salama. Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, zijueni nasaba zenu kitu ambacho kitawasaidia kuunganisha vizazi vyenu. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajuane, na inawezekana hapa mlipo mnasoma, labda kuna mtu yuko na mjomba wake hapa lakini hajui, labda yuko katokea Kondoa, mwingine katokea sijui Mbulu, lakini ukifuatilia fuatilia unakuta mashaallah, ala, kumbe fulani na fulani ni ndugu. Juzi nilipokuwa Tanga nilikuwa natembea hivi, kuna mtu tukapishana, salamu alaykum, wa alaykum salam, sinijui au simjui, hanijui. Kapiga hatua kama mbili tatu, akanifananisha na mtu, akageuka akaniita Ali, ananiita mimi Ali, na mimi nikaitikia naam. Vipi bana Ali? Salama za siku, safi. Mbona umenitenga sana siku hizi? Tangu upate kazi Azam bana, siku hizi ushikiki. Nikamwambia inawezekana, lakini sio Ali unayemkusudia. Wewe sio Ali, sio Ali kweli? Nikamwambia hapana, mimi naitwa fulani bin fulani. Na wewe unaitwa nani? Ikawa ni fursa ya kujuana. Nikamtoa kwenye Ali, kwamba mimi sio Ali, mimi ni fulani. Na wewe unaitwa nani? Akanambia naitwa fulani bin fulani. Sasa huo ubini wake una mahusiano na mimi, lakini tulikuwa hatujuani kabisa. Nikamwambia fulani bin fulani, kwa hiyo kaka yako atakuwa fulani, mdogo wako atakuwa fulani, nani yako atakuwa fulani. Ndio wao. Basi nikamwambia mimi na wewe tunaungana 1 2 3 4 5. Kwa hiyo alhamdulillah ikawa ni liqa'u khair, tukatambuana, tukaachana kwa wema. Huu ni mfano mmoja tu kuonyesha kwamba zama hizi watu wameshughulishwa na tonge mpaka hawana muda wa kujuana. Sawa sawa. Kila mtu anahangaikia maisha yake, kila mtu anahangaikia ugali wake, lakini hakika tunatakiwa tutambuane. Ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wa qala ta'ala, na Allah amesema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, msijisifie. Allah ndiye ajuaye zaidi ni nani aliye mcha Mungu. Na imekuja katika hadithi sahihi, idha kana ahadukum madihan sahibahu la mahala falyaqul ahsibu fulanan kadha wa kadha wallahu hasibuhu wala uzakki ala Allahi ahada. Usijisifie wewe mwenyewe, lakini unapotaka pia kumsifia fulani sema hivi, nahisi fulani yuko hivi na hivi, na Allah ndiye anamjua zaidi, wala simtakasi yoyote. Hiyo anaandika kwenye recommendation letter, risala tazkia. Unapotaka kumpa tazkia mtu unaandika hayo kwamba fulani yuko 1 2 3 4 5, hivi ndivyo ninavyomjua mimi, na wala simtakasi, na Allah anamjua zaidi. Fala tuzakku anfusakum. Maana hadha yani usijikweze, bali unatakiwa kuwa mpole mnyenyekevu. Usijikweze ukajiona wewe ndo wewe, hakuna mcha Mungu zaidi yako. La, huwa a'lamu biman ittaqa. Mtume alayhi salatu wasalam, hatuna shaka juu ya ucha Mungu wake na ametuzidi sote, bali hapakuwa na mcha Mungu min albashar aliyemshinda bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini yeye pia anaambiwa waqfid janahaka liman ittaba'aka min almu'minin. Wa qala ta'ala wanada ashabu al-a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Kuna watu wanaitwa ashabu al-a'raf, watakuwa sehemu baina aljannati wan nar. Wanasema al-a'raf asuru al-madrub baina aljannati wan nar, ni kama vile jikuta lililopo kati ya pepo na moto.
Na watakaokuwa hapo juu ya hilo kuta au hicho kilima wanaitwa ashabu al-a'raf, ni watu ambao tasawat hasanatuhum wa sayiatihim, mema yao na maovu yao yako sawa, wanasubiri hukumu hapo katikati. Taban mwisho wa siku watakuwa min ahli aljanna, lianna yawm alqiyama annasu fariqani, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir, watu makundi mawili tu mwisho wa siku. Kwa hiyo hawa ashabu al-a'raf watakuwepo hapo kwa muda, kama vile watacheleweshwa kidogo kuingia peponi kwa sababu mema yao na maovu yao yamefanana, yamewiana. Kwa hiyo ashabu al-a'raf, wanada ashabu al-a'raf rijalan, watasema kuwaambia ahlun nar, watawaita watu wa motoni, yaarifunahum bisimahum, wanawajua kwa alama zao. Qalu ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun, kwamba kule kukusanya kwenu mali na kiburi mlichokuwa mnakifanya duniani hakija kunufaisheni chochote leo. Kiburi chenu na mali zenu hakuja kukunufaisheni chochote. Haulai alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu birahma, hawa madhaifu mliokuwa mnawafanyia maskhara na mnawadharau fi duniani na mkaapa kwamba Allah hatawaingiza peponi, Allah anawaingiza peponi kwa rahma zake. Haulai alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu birahma udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun. Bimaana wale adhilla waumini waliokuwa wanyonge wanahurumiana, yataamaluna billati hi ahsan, ahlun nari waliona kwamba hapana, hao hawezi kuingia peponi, pepo ya Allah haistahiki kuingia wanyonge wa namna hii. Kwa hiyo ashabu al-a'raf, kwa sababu wanaona huku na huku, wanawaambia watu wa motoni, wale mliosema hawaingii peponi sasa hivi wako peponi. Almutawadhi'un min almu'minin, wale ambao walikuwa mnasema la yadkhuluna aljanna, alana hum fil janna. Fadalla hadha, hii ikawa inaonyesha kwamba katika wale watakaoingia peponi aladhillau min almu'minin, almutawadhi'una min almu'minin, wale wanyonge wapole katika waumini ni katika kundi ambalo litaipata pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa aya hizi leo tukome hapa, kesho insha Allah taala tutaendelea na hadithi zilizopo chini ya mlango huu. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.